Asifiwe. Kwa jina la mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo itakuta somo linahusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe na ombe na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto umerudi shule ya msingi unafanya mitihani hapo wakati wewe upo sasa mtu mzima na una familia yako, upo kwenye biashara, kwenye taasisi yako, kwenye biashara zako, kwenye kampuni yako, unaota ndoto unafanya mitihani shule ile ya msingi ulikosoma zamani. Nini maana yake tafsiri yake Biblia? Mungu anakujulisha nini? Kuna jambo ambalo unataka kufanya la kimsingi, ni sahihi kabisa, unataka kufanya kitu kikubwa kwenye kuendeleza hicho ambacho unataka kuendeleza hapo kwenye taasisi yako, kwenye kampuni yako, kwenye biashara yako, lakini shughulikia kwanza jambo la kimsingi, msingi wake uwe imara, ili unapoweka hicho kenye uzito huko juu kisiweze kuporomoka, kisiweze kuporomoka. Mungu anakujulisha, shughulikia, tatua, toa jibu kwa ngazi ya kwanza ya kimsingi, kimsingi kushughulikia kianzilishi, kianzio cha hicho unachotaka kukiweka hapo juu, kujenga kitu kikiwa imara, ili unachotaka kupandisha hapo juu kisianguke, kisiporomoke na usiaibike. Shughulikia kwanza jambo la kimsingi. Mungu anakuonya. Ukisoma katika kitabu cha Luka 14:25 Biblia inasemaje? Luka 14:25 Biblia inasemaje? Mtu asiyechukua msalaba wake, Bwana Yesu anawaambia, na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa maana ni nani miongoni mwenu ambaye akitaka kujenga mnara, akitaka kujenga msingi, akitaka kujenga kitu chenye mafanikio makubwa, akitaka kujenga mnara, hataketi kwanza kadirie gharama za ile mnara ili ajue kama ana kiasi cha kutosha cha kumaliza. La sivyo, baada ya kuweka msingi na kushindwa kumaliza, watu watamcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini hakumaliza, hakujipanga. Jipange na wewe. Au ni mfalme gani ambaye akitaka kwenda kupigana vita na mfalme mwingine hataketi kwanza na kufikiria kama ataweza kumkabili na askari wake 10,000 na yule adui yake aliye na askari 20,000? Kama anaona hataweza, atawatuma wajumbe wa amani kwamba jeshi langu halijajipanga bado, jambo la kimsingi nishughulikie wingi wa jeshi langu ili nije kupigana na askari wako 20, kwamba na askari 10,000 anawezaje? Anatakiwa ajipange bado ili akamkabili yule adui mwenye askari 20,000. Atataka ujumbe wa amani wakati akiendelea kushughulikia swala la kimsingi la kumkabili adui yake mwenye jeshi la watu 20,000, yeye ana watu 10,000. Shughulikia hapo kazi yako, itasia kwenye ofisi yako swala la kimsingi. Mungu anakupenda bado, chelewa, ndio maana anakujulisha hayo ili usipate hasara, ili usichekwe. Asante kunisikiliza. Ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana ni mwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na hasara au swala la kuchekwa kwenye jambo la kimsingi unaloenda nalo hapo unapofanya. Uwe na wakati mwema. Hata wakati mwingine usiache subscribe kwenye alama ya kengele, bonyeza kitufe subscribe ili yale Mungu anakujulisha upate kushirikiana kujua namna sahihi na wakati sahihi wa kujua kushughulikia swala la kimsingi ili tusipate hasara na tusichekwe. Asante kunisikiliza. Hata kapona tena wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.